Ilikuwa ibada ya Jumapili isiyo ya kawaida katika kanisa la Presbyterian Church of East Africa Kariobangi South jijini Nairobi. Nyimbo, matangazo na ibada zilifanywa katika lugha ya ishara kama hatua ya kuwajumuisha kwa ibada watu walio na ulemavu, hasa viziwi na bubu. Dorina Range ametuandalia taarifa hiyo. Tazama.
Kanisa la Presbyterian Church of East Africa Kariobangi South huenda lilikuwa limejaa waumini, lakini ibada hii ya Jumapili haikuwa ya kawaida. Siku hii watu walio na ulemavu walikuwa mstari wa mbele kuongoza maombi, nyimbo na kuongoza ibada ya leo. Ibada hii ya kipekee ambayo huandaliwa kila mwaka ilikuwa onyesho la uwezo wa kuabudu iliyowasilisha ujumbe kwamba watu walio na ulemavu pia wanaweza kuaminika kwa uongozi na wanapaswa kuheshimiwa.
Na siku ya leo ni siku ambayo ni kuu kwa sababu tumeweza kupata nafasi ya kuongoza ibada na kufanya mambo yote ya uongozi katika kanisa siku ya leo. Tukifanya ama tukiongozwa na wale ambao tunasema kuna ulemavu.
Reverend George Obonyo ambaye ni kiziwi aliongoza ibada yote kwa lugha ya ishara, jambo lililodhihirisha hadhi ya watu walio na ulemavu na wito wa hatua kuchukuliwa.
Tumekuwa na disability awareness hapa katika kanisa letu la Kariobangi South. Katika kanisa tofauti tunahubiri kuhusu kuungana na Yesu kule mbinguni. Na jambo la kwanza, tuko na walio kipofu, kuna viziwi, tuko na watu wengi ambao wako na ulemavu katika kanisa yetu, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kutupa kila mwaka tunashukuru na kuwatukuza watu walio na ulemavu.
Kwa kufanya hivyo, kanisa hilo lilinuia kuondoa dhana potovu kwamba watu walio na ulemavu hawana uwezo wa kufanya lolote.
Sote tu jamii ya Mungu na tumeona wamewekwa kando, wale wengine hata wafikiwi na ujumbe wa Injili, kwa sababu kama atakaa nyumbani hakuna mtu wa kumfikia huyo, hatawahi jua Yesu. Kwa hivyo sisi we are reaching out ili tuweze kuwafikia, tuwalete kwenye nyumba ya Bwana.
Ibada hiyo haikuwa tu ya maombi, bali ilikuwa ishara tosha kwamba watu walio na ulemavu wanapaswa kushirikishwa kanisani na kuheshimiwa. Doreen Arange, Darubini Wikendi.